Ni miaka mitatu imepita toka nifanye mahojiano na mfanyabiashara Chris Lucos, mzee wa Marenji. Lucos ni mfanyabiashara anayeuza vitu vilivyotumika, anatoa Uingereza na kuvileta Tanzania. Awali tulifanya naye mahojiano juu ya historia yake, ambapo alitujuza kuwa yeye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi, lakini kutokana na mambo ambayo hakupendezwa nayo aliacha kazi hiyo na kuanza kufanya kazi ya usafirishaji hapa nchini kwa kuendesha magari makubwa. Na baadaye akaenda Uingereza akaanza kufanya kazi ya biashara kwa kuuza vitu used kupitia mnada ambao alikuwa akiufanya kupitia mtandao wa Facebook.
Kwa hiyo nilianza kwanza kusafirisha mizigo ya watu individuals, kukusanya mizigo ya watu kama vile vilivyokuwa nafanya Serengeti. Nikawa nakusanya mizigo ya watu, lakini wakati huo taratibu taratibu nikaanza kununua vitu vya kwangu mwenyewe na viuza nasafirisha.
Leo baada ya miaka mitatu amenialika kwenye mjengo wake uliopo Mbweni katika mtaa uliopewa jina la Lucos Street. Lucos ananipitisha kwenye mjengo wake wakati tunahojiana kuhusu biashara zake. Karibu, hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea Mbweni kwa Washua. Niko kwa Mshua Chris Lucos.
Vipi mzee baba?
Njema saizi.
Safi sasa. Umekuja kwa tajiri Lucos hapa.
Umetokea wapi?
Mwambie ni waandishi wa habari kutokea Ayo TV, tumekuja kutembelea kwake.
Na appointment naye? Asubuhi dakika moja.
Poa.
Karibuni.
Asante boss.
Ah, karibuni mdogo. Karibu mdogo.
Kali sana. Asante sana.
Karibu sana bwana.
Safi za miaka almost miaka 4 kama sio mitano.
Fresh. Mitatu, miaka mitatu. Mambo vipi?
Mitatu eh? Mitatu kweli toka tukutane mara ya kwanza kwa.
Mambo kule sawa sawa. Karibu sana mdogo.
Asante sana bro.
Mambo vipi?
Safi za Uingereza.
Umeona safi, umeona kunitembelea leo.
Kidogo nimeambiwa kasema nje kwenye mjengo kidogo.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Ngera umependeza.
Ah, sinajua tena mkuu.
Vitu vya Uingereza hivi.
Mimi of course. Mimi nadhani ndo Mtanzania pekee ninayependeza kuliko Mtanzania yoyote hapa duniani.
Kwa nini?
Kwa sababu mapigo yangu tu mwanzo mpaka mwisho ni tofauti sana. Buti tu sijai kurudia buti. Nike socks hizo. Unajua mimi nafanya kazi ngumu. Kwa hiyo ninapotembea navaa viatu vyenye spring, hizi Nike socks. Kwa hiyo nanesa yani. Sichoki, ndio maana sizeeki.
Na hii ndula nikaa kiasi gani?
Hii Nike socks nimenunua paundi 580 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2 na kama milioni 2 na laki moja. Na socks zangu ni Michael Kors huyu. Michael Kors socks kia pair moja ni paundi 78. Yaani kama karibu ya shilingi 500,000 hivi lakini.
Si 500,000.
Yeah, of course na pair nyingi sana, sirudi again.
Kwa nini usingeenda hizo hela ukapeleka kwa watoto wenye uhitaji?
Ah, uhitaji mimi natoa msaada na mnaona, natoa viti vya walemavu, natoa kitu. Mimi natoa na charity, nina watoto nawasaidia yatima. Natoa lakini ninajipenda. Charity begins at home. Mimi mwenyewe najipenda kwa sababu lazima, nini maana ya kufanya kazi? Nini maana ya kuwa na pesa? Kwa lazima ufurahie mwenyewe kwanza. T-shirt yangu tu hii bwana, mimi sijawahi kurudia t-shirt. Nimeshuka hapa kutoka Uingereza na t-shirt jumla 108 ambazo zote ni brand new. Kwamba sitarudia t-shirt, wala sirudii t-shirt mpaka naondoka.
Mpaka unaondoka.
Lakini unajua kuna zingine zinabaki hapa, ziko nyingi ambazo ni kama backup.
Na huo baridi shingoni.
Ah, hii mjomba, tuseme tu kwa kifupi, ukinipiga roba mimi, ukanivua nguo zangu na buti zangu, eh? Yaani ukivua hizo nguo zangu yani ukaenda pale magengeni pale. Sawa? Ukapiga mnada, unajenga nyumba Mbweni.
Najenga nyumba Mbweni.
Kama hii tu.
Asante sana.
Lakini zimependeza ndugu wangu.
Sana ise. Naona.
Wewe ushaona Mtanzania wote anapiga buti kali kama mimi? Socks kali ni?
Ndula nini?
Vitu original, sio Mchina huyo. Ah, karibu.
Tuliongea kuhusiana na mjengo ukiwa unaujenga nakumbuka. Ulikuwa ndo unaanza anza ukanionyesha baadhi ya plan nini.
Yeah. Mjengo umejenga ndani ya miezi 6 umeisha, ushaisha siku nyingi sana. Sasa kwa sababu unajua siishi hapa mimi, muda mwingi niko Uingereza. Kwa hiyo kama unavyoona ni kwamba mpango tu walinzi nini basi, lakini inategemea kuanzia, yani ndo nimeanza kuja kama unavyoona siku hizi nakuja nakaa sana. Na tunakoelekea mwishoni nitakuwa nakaa huku miezi 8, miezi 4 Uingereza. Mwisho nitahamia kabisa.
Kabisa. Basi nadhani itakuwa ni fresh ukanipitisha ndani huko bila wenge nipaone pakoje. Japo unaniambia hujamalizia, hujaweka furniture.
Karibu mdogo wangu, karibu, karibu.
Nategemea siku ukihamia pia utanikaribisha.
Karibu, karibu. Karibu. Lakini sasa unajua White House inabidi tutoe viatu nini?
Hapa ndo ndani. Nyumba inavutia japo bado hujahamia, hujamaliza, lakini mtu kiingia ndani tunatamani uanze kulala.
Karibu, nyumba imeshaisha lakini mpaka saa hizi natafuta hela ya kununulia furniture. Sina furniture, yani sina furniture.
Unatafuta hela
Kwa hiyo nimefulia kidogo. Kama kuna wasamaria mwema wanichangie. Sijatoa anyway, kwa furniture zinakuja.
hela ya furniture sasa inatoka pale KC pale
Yeah, of course, tayari furniture zinakuja. Furniture zangu zote zitatoka Uingereza ambazo ziko tayari, kuna container lishapakiwa litakuja, kwa kila kitu kwa ni kushusha na kumaliza. Ila masuala ya vyumbani nini ni vita vishatengenezwa. Naishi hapa. Dada mmoja anaitwa Deborah alishanitengenezea furniture ambaye ndio amefanya furnishing kila kitu hapa.
Okay. Na hapa itakuwa ni nini na nini?
Hapa ndio sitting room ya kujia ambayo nategemea kuweka sofa set tatu. Na dungu moja, TV moja kubwa sana kama inchi 120.
Mita moja 120.
120 ya 120 itakaa hapa. Kwa kuna wale wanaofanya interior design tayari wako wanaifanyia kazi kuniwekea kitu hapa mbele. Kwa hapa patakuwa na TV ya inchi 120. Sasa mimi mwenyewe nauza ma TV madungu, kwa nini nitumie kibakuli?
Na huku dining.
Hapa ni dining. Hapa ni dining ambapo kutakuwa na meza kubwa ndefu. Nimeagiza inatengenezwa hapa Tanzania na kama nilivyokuambia dada moja anaitwa Deborah, meza moja ndefu kama iliyotumia Yesu na watumishi wake. Mimi natumia ile wanasema Eliao wale waliokula chakula pamoja na Bwana. Kwa nitakuwa na meza ya viti 13. Yaani 12 ikiwa pamoja na watoto wangu na wajukuu zangu, alafu moja ya kwangu mimi. Kiti kimoja cha kwangu mimi. Viti 13.
Kwa unakaa kule.
Meza dungu mimi nitakaa kule, hapo atakaa Maria na Sara, alafu katikati wajukuu zangu.
Wajukuu. Mama vipi?
Yes, na mama yao.
Vipi upande wa mama?
Mimi ni single father. Mimi ni single father, sina mke, ila nina relation. Ni mwanaume kwa lazima.
Una relation. Ndio ule unayempostigi postigi yule.
Yes, I can say that. Yeah.
Hapa ndo jikoni.
Hapa ndo jikoni, eneo langu la kujidai. Unajua mimi napenda kupika. Mimi ni chef. Sio by professional, lakini ni chef, napika vizuri sana. Mimi nikipika nikupatia chakula, huwezi kula bila kutoa machozi. Lazima usikitike sana kwamba kwa nini hujawahi kula chakula kizuri kama hichi. Napika. Kwa hiyo nikaamua kujengea jiko kubwa sana kwa ajili ya kupika, kwa sababu nikianza kupika mimi eneo lote yanaandama vitu yani, manyanya, matomato, machilito, madano nini. Na vibaya mno, vibaya mno.
Panachafuka. Na unapenda kupika chakula gani sana? Chakula gani sana?
Mimi yani kila kitu. Mimi na vyakula vya kila aina. Ila napenda zaidi masalo. Yani lile sotojo sijui mnaita lile. Na ugali. Mimi huwa asubuhi ni ugali, mchana ugali, usiku napata matunda na vitu laini laini. Ndio maana unaona niko fresh nini, niko slim fit nini.
Chips vipi?
Sio vitu vyangu.
Kwa nini?
Sio mimi mtu mzima na kazi zangu ngumu kama na vyuma vyuma nini, kwa lazima nile vizuri. Ndio maana hata jiko nimeweka vizuri ili nihakikishe nikitoka hapa niko fit. Nakula vizuri.
Nakula vizuri. Na naona kuna vinywaji pale. Vipi kwenye masuala ya gambo unapiga sana?
Na mimi napiga bia, ukiingia kwenye friji yangu japo kwa sijahamia bado, lakini ukiingia kwenye friji langu huwezi kukosa, kama unatumia naweza kukaribisha.
Sio vitu vyangu hivyo.
Yaani kama mtumiaji, yani ukija kwangu ni sawa umetembea tu Tanzania Breweries. Vinywaji vya kutana.
Mimi vitu vyangu maji ya afya.
Hongera, hongera sana, ubarikiwe.
Hapa pazuri sana hapa.
Nashukuru, nashukuru.
Na kwa nini umependelea rangi nyeupe ndani ya nyumba na una watoto?
Oh, watoto wangu ni watu wazima, ni wakubwa. Sio watu wazima, watoto wangu ni wakubwa saizi. Kwa hiyo wanajitambua.
Wajukuu?
Wajukuu sawa, wakija ndio itabidi tupambane, ndio kwa babu, sasa tutafanyaje? Lakini kwanza kabisa ukae kujua kwamba na hizi nyumba zinazojengwa ni mbili, hii imeisha na ya mdogo inaanza hapo. Hapo tu hatua 10 tu mbele. Ni za watoto, sio zangu hizi. Kwa hiyo ni wao wataamua wao na maisha yao. Mimi nina chanika, si unajua tena. Mimi kwangu chanika. Hapa ni chumba cha wageni. Hichi ni chumba cha wageni, hichi public toilet. Chumba cha wageni ambacho kiko tayari na chenyewe. Sina wageni saizi, lakini chumba cha wageni huku na hapo ni public toilet.
Bado.
Huku juu sasa ndio tunakwenda kwenyewe, yani
Ndio Father House.
makao makuu.
Nyumba nyeupe sana, White House.
Nashukuru Mungu. Wakija wajukuu wakichafua, si ndio baraka zenyewe? Umezungumzia kuhusu kuchafua.
Chafua.
Kumbuka na sisi tulikuwa watoto vile vile. Mimi mwenyewe nilikuwa mtoto. Nakumbuka mama yangu alikuwa ananichapa sana nikichafua chafua nyumba pale Isanga.
Hivi, katika maisha yako, kabla tujaendelea kuangalia nyumba, katika maisha yako ya polisi, ushai kudream kwamba kuna siku moja mimi nitakuja kuwa na mjengo na kabla hujaanza hujatoka polisi? Ushai kuwazaga hivyo?
Ni kweli nilipokuwa mdogo nilikuwa ndoto zangu mimi ni kuja kuwa na jumba kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka ni kuna lindo nilikuwa nalinda CCP kule la Afande Mkisi, yani commandant. Nilikuwa nalinda, ilikuwa ni jumba kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nalipenda sana. Lakini sikuamini kama kwa mimi na upolisi wangu Kwamba atakuja kumiliki jumba kama hili. Mungu ni mwema, walionisababisha niondoke kule wamenifikisha, ndio walionifikisha hapa, sababu nisingekuwa. Sasa hapa juu bwana, siwezi kuingiza ndani, huku ndio makao makuu yangu, huku ni nyumba nyingine humo ndani.
Okay. Ah.
Kuna eneo kubwa sana ni ambalo ni eneo la kama square mita 300, 200 si tuseme, sijui ngapi sijui, lakini kubwa sana ndio chumba changu. Kwamba kuna closet, kuna bathroom, chumba likubwa ambalo sofa set moja pale kubwa. Kitanda cha futi 10 kwa 10 ambacho ni special order. Hapa ni ndio hii inaitwa family sitting room. Sasa hapa ni mimi na wanangu tukiwa huku juu, sio lazima unaweza kuwa unaumwa au hutaki kushuka chini. Sasa nakaa mimi na wanangu family meeting hapa ni sitting room ya familia. Yaani mimi na watoto wangu tu. Na kama atakuwepo step mom wao labda, basi na step mom wao. Basi ni sisi, au kama mama yao naye atakuja basi, kwa sababu nyumba ya watoto ni ya mama yao vile vile.
Na kama sasa hivi ukiwa na watoto wako ni vitu gani unapenda kuwaambia? Ukiwa nao tu unapiga story vitu vya kuwahusia.
Yeah, kitu cha kwanza ni kuwaambia kwamba wajifunze kutoka kwangu kwamba vyote hivi nilivyopata ni kutokana na kazi ngumu, hard work, kwamba wajifunze kwamba ni hard work pays, na ndio ninachowafundisha kila siku kwamba kufanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Kazi ni kipimo cha utu, na wanaelewa maana ya kazi ni kipimo cha utu
Ukiwaangalia kuna yoyote yule ana ndoto za kufanya shughuli nyingine au wote wanataka kupita alikopita baba?
wote. Of course wanasoma, wana ndoto, lakini wote wanapenda sana, wako very proud na hii kazi ninayofanya. Lakini ujue kazi zangu, unajua kila mtu ana ndoto yangu. Mimi baba yangu hakuwa anafanya hivi. Baba yangu hakuwa anafanya hivi. Kwa hiyo watoto watakavyokuwa sasa ndio wao ni wako huru kuamua watafanya nini baadaye. Lakini misingi nimeshawawekea ambayo iko straight na imara. Lakini kimoja nachowaambia tu, huu mtaa si umeona unaitwa mtaa Lukosi.
Lukosi Street.
Naambia siku nikianguka mimi, wauze kila kitu wakiamua, lakini wasije kauza hii nyumba. Kwa sababu huu mtaa ni kwa ajili yangu, jina langu mimi.
Hivi ilikuwaje ukapewa mtaa pale?
Ni heshima tu wa majirani na nini, waliangalia ni heshima kwa sababu hapo kwa mna barabara, nikatengeneza barabara na nini, na jina mtaa ulikuwa hauna jina, kwa hiyo basi serikali za mitaa na nini waka process, nikapewa, nipewa heshima tu.
Kwa barabara hizi za mtaa huu mzee.
Hii ya huu mtaa nimetengeneza na nitaipiga concrete zege kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nadhani mwisho wa mwezi huu au mwezi ujao naipiga zege mwanzo mwisho. Yeah, kwa heshima aliyonipa basi na mimi nitarudishia kwa kuipiga zege barabara yote.
Nimeona pale nikasema Lukosi Street.
Yeah, hapa ni chumba cha mtoto mmoja na kile chumba cha mtoto mwingine.
Cha mtu mwingine. Hivi hauna mtoto wa kiume?
Yeah, mimi watoto wangu wote ni wa kike, sina mtoto wa kiume.
Kwa una jembe wanasema.
Mimi watoto wangu nadhani ni zaidi ya majembe kwa sababu singependa kuongelea sana mambo ya watoto, lakini ni zaidi ya majembe. Yeah, ni zaidi ya majembe kwa sababu hata sasa hivi tunavyoongea unaona magari yale yanauza, sio mimi nayenunua. Mimi na deal na machines na mazagazaga. Lakini vitu vya electronics, magari, sijui laptops, sijui nini, computer, simu nini, anayenunua ni mtoto wangu Maria. Na ameanza kufanya hiyo kunisaidia hiyo kazi toka akiwa na umri wa miaka 13. Magari yote, mimi sasa hivi unaona niko huko. Magari yanazidi kuja, nani anayefanya kazi? Anafanya ni Maria. Kwa hiyo tayari nina majembe na tayari wameshaanza kuchukua footsteps zangu.
Okay. Na hapa tukikadiria Lukosi, umetumia kiasi gani kuweka mjengo?
Kwa kweli siwezi kujua, basi sijui milioni 30 au. Siwezi kujua. Nachoweza kukuambia tu ni kwamba jiko tu limegharimu shilingi milioni 48.
Jiko.
Hizi taa tu, hizi taa za nyumba nzima za fence kila kitu zimegharimu karibu shilingi milioni 50. Vitu vingine kwa kweli siwezi kujua, labda tuachie ma architecture.
Kama pale sitting room na dining room.
Tuachie tu ma architecture wapige kwa sababu ni vingi, mimi siwezi kukumbuka kwa sababu unajua sio wafanya biashara unaofanya. Ni kwamba akija leo fundi nataka kitu fulani unatoa na unajua mimi sio kama tuseme ni sio kama Bakhresa kwamba kuna kitengo maalum kinachofanya kazi. Hiyo ni mimi kila kitu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta unatoa hela bila kukumbuka ni kiasi gani ulitoa. Lakini bora liende. Ila nilichofanya tu ni hii nyumba imejengwa ndani ya miezi 6 na kukamilika.
Na kuna ugumu gani wa kufanya kazi wewe mwenyewe, kila kitu mwenyewe, wewe ndo mhasibu, wewe ndo mtu wa maamuzi, wewe ndo msainiki, wewe ndo mpakia mizigo, wewe ndo mshusha mizigo?
Mimi ndio forklift driver, mimi ndio dereva wa mavani, mimi ndio dereva wa malori, mimi ndio mtangazaji, najitangaza mwenyewe, mimi ndio dalali na mimi ndio mlevi wa taifa.
Na
Ni kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilishafanya biashara sana Uingereza, sijaanza juzi juzi. Na nimekwenda na kushuka na kuanguka mara nyingi sana kwa sababu ya kushirikisha watu wengi sana, hasa marafiki. Na nikaanguka. Baada hapo nikaamua sitamwamini mtu yoyote, nitafanya mwenyewe.
Mimi na watoto wangu ambao watoto wa dada zangu Ado na Karima. Wanangu Ado na Karima wako hapa ndio wanasimamia kila kitu. Mimi nasimamia kila kitu UK na overall hapa. Kwa hiyo kuna kitu kama password kwamba ili nisirudie makosa yaliyonipitia, inabidi sasa kila kitu nifanye mwenyewe. Ila naachia taratibu kwa watu ambao najua they are my blood. Namwachia Maria mambo kama hayo, anajua Maria anajua kila kitu, Ado anajua kila kitu, Karima anajua kila kitu. Ni watu watatu tu ambao wanajua nini ninachofanya, wapi napata mzigo, hata kama ikatokea nimeugua leo, God forbid, touch wood. Umeanguka, kampuni itaendelea milele na milele, amina.
Kwa nini unajiita mlevi wa taifa?
Mlevi kwa sababu mimi nakunywa. Mimi nakunywa. Mimi ni mlevi. Lakini mlevi aliye na akili.
Eh?
Mlevi aliye na akili.
Kwa nini kuna walevi ambao hawana akili?
Kwa sababu wale walevi mbwa. Mimi sio mlevi mbwa, mimi ni mlevi. Mlevi mwenye akili.
Pombe haijawahi kukusabia siku zote madhara kwenye
Hapana, pombe haijawahi kunipangia maisha na sitakuja kuiruhusu pombe nipangie maisha. Na ukiona pombe ikanipangia maisha kidogo, huwa yani kwa mfano nimeamka asubuhi tunajisikia hangover, eti nashindwa kwenda kazini kwa sababu ya pombe, basi hutaniona nakunywa tena. Sitarudia tena kunywa pombe.
wewe unakwepa vipi hangover?
Nakwenda kwa limit. Najua kiwango changu cha kunywa, najua ninapotakiwa kuondoka kuacha pombe nikalale, na najua muda wangu wa kuamka. Mimi lazima niamke saa 10 asubuhi. Niamke nisali, nimshukuru Mungu, nimwombe Mungu anifungulie, na vile vile nianze kusoma messages ambazo zilinipita during the day, kwa sababu wakati mwingine nakuwa busy sana kwa sioni message na nini, nipate message niweze kucheck wapi kuna chimbo na nini, mambo mengine, nianze kupanga siku. Kwa hiyo pombe ikinizuia kuamka muda huo, siku hiyo ndaacha, lakini haijawahi kunizuia. Namshukuru Mungu kwamba pombe ninazochagua ni zile ambazo naziona zinanifaa, haziniathiri.
Na ushaikutana na au una marafiki ambao pombe labda kwa namna moja ama nyingine unaona kabisa zimewafelisha na umewashauri?
Ya wengi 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 wengi. Kuna rafiki yangu mmoja siwezi kumtaja jina, ambaye wakati naanza biashara angekuwa ndio business partner wangu. Yuko UK, is very sad kwamba pombe siwezi kumtaja jina, sio vizuri. Lakini yeye nikisema ataelewa ni nani, kama atanisikiliza. Yeye pombe nadhani aliiabudu. Kwa hiyo pombe ilimpelekea akashindwa kufanya kazi, akadharau kazi, na mpaka saizi yeye kwa kweli yani sio, at least angekuwa pale pale alipo, lakini amerudi nyuma sana. Kwa sababu yeye akishakunywa bia mbili tu basi anasahau kila kitu. Na sasa unajua ile ni kama ugonjwa, inabidi mpaka upitie rehab nini ndio upone. Ni vitu, sio vitu vidogo. Pombe kisha kutawala kwa sio kitu, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo ninawashauri ndugu zangu, msiige ninavyojiita kama mimi ni mlevi wa taifa. Sio sifa. Ni mlevi wa taifa na kunywa kistaarabu na kunywa kwa afya. Ndio maana unaona hadi Vatican kuna pombe inatengenezwa. Na kunywa kwa afya vizuri, kwa kujipenda, na nachagua nachokunywa.
Haya, ya tushuke kidogo tucheki cheki chini hapa. Chini nadhani tushapamaliza Lucas. Na nimeona sasa hivi umehama kule Tegeta, umehamia Bunju.
Twende labda nje. Tulikuwa Salasala pale, tulikuwa tumepanga, tumekuja Bunju ambapo sasa ndio kwetu.
Okay.
Ni kwetu, eneo letu la kujidai, ni nyumbani kwa lugha nyingine.
Ni eneo lako sasa hivi kule.
Na hapo ndio kituo cha mwisho cha safari ya KC. Yaani baada ya hapo sasa hatutahama pale, patabaki makao makuu, maeneo mengine tutajenga magodown. Tayari tumeshaanza kujenga magodown makubwa sana. Kwa sababu mwaka huu tunategemea kuleta, nikiondoka tunategemea kuleta mizigo mikubwa sana, mingi sana. Kwa hiyo tunajenga na magodown, kwa hiyo pale patabaki showroom, tutakuwa na magodown makubwa kama makampuni mengine yanavyokuwa kwenye maeneo makubwa makubwa. Yeah.
Lakini nyumba nzuri sana, hongera.
Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu.
Na imekuchukua muda gani mpaka kufika hapa?
Hii nyumba nimejenga miezi 6.
Miezi 6.
Imejengwa kwa miezi. Ishakamilika siku nyingi sana kwa sababu siishi hapa, naishi nje, ndio maana nani. Lakini nimejenga kwa muda wa miezi 6 tu.
Na hii huku ni nini?
Hii ndio my private bar.
Yeah.
Hii ni bar yangu. Kama unajua mimi ni mlevi wa taifa. Kwa hiyo ni lazima niwe na kitu changu. Yeah, maana yake si maana yake kitu chetu.
Kitu chetu. Ah, okay.
Sasa hasa hichi ndio kitu changu.
Sikuwahi kujuaga hilo.
Kitu chetu. Hii ni private bar ambayo mimi na marafiki zangu tunatakiwa tukae hapa tunywe. Hapa ndaweka viti vizuri sana ambavyo viko kwenye container vinakuja. Hapa nitakuwa nawasevia marafiki zangu. Unaona kama hivyo, wewe ni rafiki yangu umekuja kama hapa. Na kukaribisha, karibu mshikaji.
Story mbili tatu.
Vinywaji, story tunapiga mbili tatu, kama kuna deals tunapiga. Ndio baa yangu hii.
Kuna umuhimu sana kuwa na marafiki eh?
Of course marafiki, mimi sina marafiki ila na jamaa.
Kuna watu wanachukia kuwa na marafiki.
Umeelewa? Unaposema rafiki, marafiki, yani tunapozungumzia marafiki labda nadhani sijui unazungumzia marafiki wa gani, lakini marafiki zangu mimi ni Sara, Maria na mama yangu mzazi. Hao ndio marafiki zangu. Wengine ni jamaa. Kuna ndugu Alafu kuna jamaa.
Jamaa unamaanisha nini?
Jamaa ina maana kwa washikaji, kwa lugha nyingine. Yaani marafiki ambao unajua sisi Waswahili tunashindwa kutafsiri neno rafiki. Rafiki ni yule mtu ambaye ni zaidi ya ndugu, yaani ni mtu ambaye umeshibana naye vibaya mno. Eh? Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa baba yangu mzazi amefariki, mama yangu yupo na watoto zangu wawili. Huwezi kuwa na marafiki zaidi ya hao. Kwa hao naweza nikamwambia chochote na hao ndio watakaosikitika sana kama siku mimi nikiondoka. Lakini wengine ni ndugu. Sasa ndugu ni wale wamezaliwa nao tumbo moja. Eh? Ndugu ni wale na immediate relatives na uzao wao. Alafu kuna jamaa. Jamaa sasa ndio watu wengine. Kama washikaji nini au cousins na nini.
Kuna umuhimu sana kuwa na washikaji.
Washikaji kwa kweli sio muhimu sana. Sio muhimu sana. Mimi huwa naishi kama dume la nyani. Nachagua sana. Unaweza kaniona na washikaji lakini sio yani kivile sana, yani wasikujue sana. Sababu kujua sana ndio hao watakao kuvuta chini.
Washikaji washai kukufelisha.
Ah, vibaya mno. Nilikuwa na kampuni inaitwa Serengeti Global, Serengeti Freight Forwarders, Serengeti Global Services. Nilikuwa na kampuni mbili kubwa ambazo zilikuwa kubwa sana Uingereza na ilishuka chini kwa sababu ya mimi kuendekeza washikaji. Ushikaji ndio ulioniangusha mara ya kwanza. Na ni kosa ambalo siwezi kulirudia maishani mwangu. Ndio maana tunaona pale Uingereza, ukiacha hapa UK. Pale Uingereza utanisamee, lakini huwezi kukuta mshikaji amekuja ofisini kwangu mimi. Hata siku moja. Hata siku moja huwezi kukuta kuna washikaji wamekuja sijui kupiga story. No chance. No chance. Siruhusu washikaji kwenye maeneo yangu ya kazi. Na siruhusu washikaji karibu na pato langu.
Ah?
Yeah, ni hatari sana. Ni hatari sana. Ukitaka kufilisika, ukitaka kurudi ulikotoka, ukitaka kuwa maskini, wale ndio watakao kushusha, watakusifia kama chawa. Umesikia? Watakusifia sana. Lakini ujue wale ndio wanatamani anguko lako. Sisemi wote, nasema asilimia kubwa washikaji ndio walivyo. Na siku ukianguka wao ndio watakao kufanya pati kubwa sana.
Ya kusherehekea.
Yes, anguko lako. Watafanya pati kubwa ya kusherehekea anguko lako.
Hivi Lukosi, moja ya vitu ambavyo biashara zako naona zinaishaga sana mtandaoni. Hem, wewe nguvu ya mitandao ya kijamii imekusaidiaje kufikia hapa ulipo?
Kila kitu hapa mpaka hapa nimefika mimi ni Facebook. Instagram imekuja bado Facebook hiyo hiyo. Lakini mimi mitandao ndio iliyonifikisha hapa. Mimi yani bila mitandao nisingekuwa hapa. Vitu vyangu vyote naviuza kwenye mitandao. Kazi zangu zote nazifanya kwenye mitandao. Nimejipata maarufu kutokana na mitandao. Najulikana kutokana na mitandao. Yaani kila nikitangaza kitu kinajulikana kipo kwa sababu ya mitandao. Nimetumia mitandao vizuri na ndio ilinitajirisha.
Okay. Sawa. Na unawaambia nini sasa? Kuna wale wengine wanapost tu, mtu anajiona post tu, akipita kule ni kuangalia page ya udaku.
Yeah.
Mwingine amefungua page hata haitumii, hajui kana ana biashara.
Yeah, mimi nikiwashauri vijana wadogo, hasa vijana wadogo wa kidijitali. Unakuta vijana wana vipaji, wasomi, lakini wao wanakesha mitandaoni kutukana labda serikali, kutukana watu, au mtu akiposti kitu aanze kumtukana nini. Wanapoteza muda wao na muda haurudi nyuma. Waitumie mitandao vizuri, waige mfano wangu. Mimi bila mitandao nisingekuwa hapa. Nani angenifahamu mimi kama isingekuwa Facebook? Nani angejua mimi nauza kitu gani kama isingekuwa Facebook? Nani angejua nilipo kama isingekuwa Facebook? Ni Facebook ndio imenifikisha hapa. Yeah, mpaka saizi kwa siku nimeangalia, kwa siku nafika hadi viewers milioni 30. Siku nimeshuka hapa kuingia kutoka UK. Niliona pale Facebook walinitumia hadi message kwamba congratulations, kwa leo umepata viewers milioni 30. Kwa ina maana Watanzania milioni 30 waliona kwamba Chris Lukosi ameshuka. Sasa singekuwa Facebook nani angejua? Wasingejua. Mimi nimekuja kufungua siku ya kwanza ilibidi waje askari na mabomu ya machozi kulinda pale jinsi palivyofurika. Yeah, hiyo ni Facebook. Sasa wajiongeze, hatukatazi, fanyeni siasa, fanyeni mambo mengine, lakini haikusaidii kitu na wala haitakuongezea kukesha mitandaoni kutokana na serikali au kutokana na watu wengine. Tumieni mitandao vizuri.
Asante sana bana. Nadhani leo pia kwa sababu umeniambia kule kwako ni kupya, nikiangalia muda hapa labda tunaturuhusu ruhusu, si ndio?
Twende ofisini, twende ofisini mara moja tukapaangalie pale na nini.
Tukimbie pale tukapaone. Naam.
Nitaonyesha fence huku nje, labda muangalie jinsi mafundi walivyofanya kazi vizuri. Unaona garden, lazima nimsifie mdogo wangu Steve Chuga, Tanga Stone boy, Tanga Stone Chuga boy. Amefanya kazi nzuri sana. Kazi unaona ya garden, kazi unaona ya mawe haya, finishing yote ya nyumba ni yeye amefanya. Namshukuru sana.
Basi mimi nadhani tupacheki nje kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akigusa hii amenata hii.
Kigusa hapo mjomba ni ndo basi tena ndo mapambio tunaanza kuimba. Ndo ina lila wala wa June.
Hili limeniumiza sana hii. Maana ndio nyimbo pendwa hii.
Okay. Ndio hiyo ndo njia ile ni nyembamba.
Hongera sana. Naam.
Karibu. Karibu sana ofisini kwetu bwana.
Naam, asante.
Karibu sana. Hapa ndo KC.
Nipaone.
Kumbuka nilikuja mara mwisho Sala Sala Tegeta kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Je, nipaone leo hapa papya.
Ya, tumekuwa.
Kule.
Mungu ni mwema, tumekuwa.
Wow.
Na hili ndio ofisi letu.
Yeah.
Ya, karibuni sana. Hapa ndo mapokezi. Hapa utamkuta Tausi. Ha? Hapa utamkuta Mini Lightness. Ha? Na pale utamkuta salesman wa madungu. Huyu bwana ni mteja tu. Amekuja naye anasubiri anunue dungu lake.
Okay.
Hii ndio ofisi yetu. Ndio eneo letu la kujidai. Kule ofisi yangu, huko vyoo na kitchen. Hapa ofisi ya IT, hapa boardroom. Hapa ni boardroom, tutakuwa na meza kubwa ya boardroom. Huko ofisi ya mkurugenzi Ado. Ado yuko humo. Ya, basi ndio hivyo. Ofisi yetu ni kubwa kama nyumba ya kujidai, tuna hadi jiko zuri tu. Hebu lione jiko letu kwanza la ofisi. Jiko zuri.